Kila saa.
Yes, tukae chini. Nimetangulia kwa kusema tuite watoto deacons mfanye kazi yenu. Asante sana.
Happy Sabbath. Happy day. God is good all the time. Wangapi wanasikia baridi? Wangapi wanasikia baridi? Wangapi wanasikia joto? Sasa mko pande gani? Hamsikii baridi, hamsikii joto. Bwana ni mwema na siku zote. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo ameweza kutujalia, na hivyo basi nafasi na muda ambao Mungu ametupea tunapaswa kuichukulia kwa hali ya juu zaidi, kwa sababu imegharimu mkono wake na neema yake ili ya kwamba tuweze kuwa jinsi tulivyo. Kwa hivyo ningependa tuweze kuwakaribisha ili ya kwamba tuweze kujifundisha, lakini kabla hatujaingia kwenye mafundisho, nilikuwa kwenye makambi ya Lodwar. Lodwar tumekuwa na tukitoka huko walituambia mahali tutafika tuweze kuwasalimia. Ngapi wamepokea salamu za Lodwar? Kwa hivyo watu wa Lodwar wanaendelea vizuri na makambi tuliweza kufanya na kumalizika vyema. Wangapi walienda makambi? Hebu nione. Wangapi walihudhuria makambi? Namba kubwa ndio ikuenda makambi. Kama hukuenda makambi ulipitwa na mambo mazuri zaidi. Ulipitwa na mambo mazuri zaidi. Na sijui kwa nini watu hawakuenda makambi. Lakini wewe ndio unajua, na kwa sababu ya hiyo mimi siwezi ingilia. Unajua katika mambo na safari ya mbinguni, kila mtu ni anaamua. Kwa hivyo sitauliza kwa nini hamujaenda, sitafuatilia na siwezi fuatilia, maana kila mtu anajua kwa nini hakuenda. Lakini naomba ya kwamba tutakapokuwa na mikutano ya makambi, by the way, wacha niwaambie kwamba kama kuna sehemu ambazo ni za kupokea mvua ya vuli pamoja na mvua ya masika, ni mikutano kama mikutano ya makambi. Mahali tunaweza pokea mvua ya vuli na mvua ya masika ni katika mikutano ambayo inapangwa kwa ajili ya watu wa Mungu kujifundisha. Hiyo ndiyo mikutano ambayo watu wa Mungu haswa wanapokea mvua ya masika. Na pia hata hapa kanisani, tunapokuja hapa kanisani kila Sabato, ni mahali ambapo pia tunaweza kupokea mvua ya masika na tunaendelea kuuishwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunapokuwa na mikutano ambayo ni ya kuweza kutuisha, jaribu sana usikosekane kwa hiyo mikutano. Maana kile ambacho watu wanajifundisha, kwa mfano kile ambacho kiliweza kufundishwa kwa makambi, kama hukuenda makambi hauwezi fanana na yule mtu alienda kwa makambi. Nakwambia mko tofauti. Mko tofauti. Si ndio mzee? Kama hukuenda kwa makambi, yule mtu alienda kama alikuwa serious na alijua ile kitu alienda akimpeleka kwa makambi, mko tofauti kabisa. Na hapo ndio watu wa Mungu wao wanaachania. Ndio watu wa Mungu wao wanaachania. Kwa hivyo tujaribu sana watu wa Mungu. Kila mtu ako na mambo, watu wako na mambo, kila mtu ako na, yaani watu wako na mambo mingi yanayowasukuma. Na ni kujinyima tu, tunahitaji kunyima ili tuweze kufikia mikutano hiyo na kuweza kujitahidi. Kuna mtu nimeona hapa anaitwa aje? Kuna kijana nimekaa sana bila kumuona. Anaitwa nani? Simnikumbushe. David.
David nimemwona hapa. Ako wapi? Ako wapi? Ako nje? Oh, nimekaa sana bila kumuona. Na nimefurahi sana kumuona. Na pia mzee, hebu tusalimie. John tusalimie. Singependa kumwacha John kwa sababu hatujakaa sana bila kuonana.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nashukuru Sabato njema. Nadhani mimi si mgeni kwake saa hii niko mgeni, lakini hapa si mgeni. Si ile siku ingine nilielezea nikasema nimetoka mahali na niende. Kwa hivyo ndio sababu ananikumbuka, kwa sababu akinitenda vibaya huku, tukienda huko na mimi nitamtenda.
Asante. Sikuwa nataka kumwacha kwa sababu tumekaa kwa muda bila kuonana. Kwa hivyo nimefurahi sana kumuona. Kwa hivyo wacha kidogo tu niseme ya kwamba tuna changamoto kidogo kama watumishi, lakini Mungu atatujalia. Ningependa tuweze kuomba, tuchukue dakika kidogo tu tuombe kwa ajili ya mtumishi Frank. Yuko vizuri, na kwa sababu amesema tumweze kumkumbuka, ni vizuri tuweze kumkumbuka, si ni kweli? Na pia umeona nikitoka toka hivi, mtoto bado alirudi hospitali. Kwa hivyo hebu tuombe, Mungu ataweza kutujalia neema. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu siku zote umekuwa ukisikiliza maombi yetu na dua zetu na sala zetu, na pia umekuwa ukitujibu maombi yetu katika hata siku ambazo zimepita. Tunalimidi jina lako na kulitukuza, maana mbinguni na duniani hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe. Wewe unayetenda mambo yasiyotambulikana, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ulioumba vinavyoonekana visivyoonekana, tunalitukuza jina lako na kulimidi kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Inuliwa na utukuzwe na sifa zote Mfalme ziendelee kukurudia ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tunakushukuru pia kwa sababu ya hali zetu vile tulivyo. Unaposema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 aya yake ya 18, umetuambia tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yako kwetu katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tunashukuru hata katika hali zetu jinsi tulivyo, tunalimidi jina lako. Na zaidi ya yote tumekuja mbele zako kama watoto wako, tukinyenyekea, tukiwa na mioyo iliyovunjika na roho zilizobondeka, tukihitaji neema na rehema kutoka kwako Mfalme. Mbele zetu kuna hitaji la mtumishi Frank ambaye amepungukiwa na afya, na kwa sababu umeahidi katika neno lako ya kwamba utatuponya na utaturudishia afya zetu, ni ombi letu mchana wa leo, maana ulikuwa unatenda mema na kuponya wagonjwa hata siku ya Sabato. Tunaomba ya kwamba Bwana, mkono wako ambao hujapungua kiasi ya kwamba huwezi ukaokoa, tunaomba ukaweze kunyosha kwa ajili ya mtumishi wako, ili ya kwamba akaweze kupona na jina lako litukuzwe. Tunaomba kupitia kwa huduma ya malaika wako watakatifu, miujiza yote ambayo mwanao Yesu Kristo aliyoifanya katika alipokuwa hapa ulimwenguni na ikawezeshwa kupitia kwa huduma ya malaika watakatifu. Na kwa sababu tunajua malaika kazi yao ni kuwahudumia wale watakaorithi wokovu, ni kuwahudumia wale ambao wanaolia. Tunaomba ya kwamba kupitia kwa huduma ya malaika watakatifu, tunaomba wakaweze kufanya jambo kuhusiana na mtumishi wako. Neema yako ikaweze kumtosha, mutie nguvu, mujalie neema nyingi sana, na zaidi ya yote atakapopona tutazidi kulimidi jina lako. Pia tunaomba kwa ajili ya Mishak ambaye pia ako hospitalini. Wewe ndiwe unajua kwa nini, na kwa sababu hamna jambo ambalo limeshindikana mbele zako, tunaomba ya kwamba ukazidi kujitukuza pia katika afya yake. Endelea kutujalia hata walio hapa na labda ni wagonjwa, ninaomba uponyaji kupitia kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, endelea kutushika mkono, endelea kututia nguvu kama watu wako, na changamoto zote tunaomba ukatupe uwezo wa kushinda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sasa hebu weka aweze kunena pamoja nasi, unapoenda kuzungumza nasi, tujalie mioyo ya kunyenyekea, ili ya kwamba makusudi yako na mapenzi yako yakaweze kutendeka ndani ya mioyo yetu. Tumwagie mibaraka ya mvua ya vuli pamoja na mibaraka ya mvua ya masika, ni kwa ajili ya kutuandaa. Mapenzi yako yatimizwe, na iwapo kuna jambo lolote ambalo linaweza kutuzuia ili ya kwamba tusikubalike mbele zako, ama kusanyiko hili lisikubalike mbele zako, ninaomba ya kwamba ukaweze kutusamehe. Tunaomba ukamkemee mwovu shetani pamoja na malaika zake katika mkutano huu. Ndilo ombi letu kwa imani katika Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Amina. Asante. Watu wa Mungu, tunaishi kwenye kipindi ambacho watu wa Mungu wanaendelea kuwa na changamoto, na hivyo tunahitaji kusimama imara, tunahitaji kumkaribia Mungu zaidi ili ya kwamba akaweze kuokoa watu wake. Kwa hivyo wacha niseme ya kwamba pamoja na hayo, Mungu wa mbinguni ataweza kutenda mambo makubwa zaidi. Maana mimi huwa ninaamini ya kwamba neno la Mungu ni la kweli. Neno la Mungu ni la kweli. Kwa hivyo neno la Mungu halisemi uongo, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo tunahitaji kuombea ndugu zetu na dada zetu walio na changamoto za hapa na pale, na Mungu ataweza kujitukuza. Naomba niweze kusema hivi ili niweze kuanza. Hebu nisaidie, kitabu ni cha CCH Counsels for the Church. Nipe ukurasa wa 51 mstari paragrafu yake ya kwanza. Counsels for the Church page 51 paragraph 1. Katika maisha ya imani ama katika maisha ya Kikristo tunahitaji kuishi katika maisha ya kuongezeka. Tunahitaji kuishi katika maisha ya kukua, maisha ambayo kila siku tunahitaji
Kusongea zaidi.
Tunahitaji kusongea
zaidi, ama tunahitaji kumkaribia Mungu zaidi.
Itakaa
Itakaa hivi ama niongee hivyo?
Shikilia hivyo, shika wewe.
1 2. Sijui nani amefika.
Imefika.
Inasemaje?
Inasema
Aha.
God leads his people on step by step.
Aha. Nani anaweza Kiswahili kuna tafsiri yake?
CCH 51.1.
Alafu hiyo ya pili inasemaje paragraph 2 pia?
Sanctification.
Christian paragraph 2.
Sanctification is not the work of a moment.
Na ya paragraph 3.
The Christian life.
The Christian life.
Aha, nilikuwa nataka hiyo kwa sababu ya muda. Lakini naomba kwa muda wako usome kutoka hapo juu paragraph 1. Lakini mimi nataka paragraph 3. Inasemaje?
Inasema the Christian life is constantly an onward march.
Aha. Hakuna mtu ana nini? Ana Aha.
Inasema uhai wa Kikristo ni mara kwa mara.
Uhai wa Kikristo. Yaani maisha ya Kikristo ni nini?
Maisha.
Ni mara kwa mara maandamano ya kuendelea.
Ni
Mara kwa mara. Maisha ya Mkristo ni mara kwa mara, lakini hiyo imetafsiri vibaya. Sasa hii shida ni gani?
Anasema maisha ya Kikristo ni mara kwa mara kwa kuendelea ama kwa uendelevu. Endelea.
Yesu anakaa kama msafara na kumtakasa watu wake.
Ati?
Yesu anakaa kama msafara na kumtakasa watu wake.
Hiyo Kiswahili hiyo hapana.
Refiner. Refiner and purifier.
Kwa sababu hebu soma Kizungu.
Kizungu inasema Jesus sits as a refiner
Aha. Jesus seeks. Yaani Yesu anatafuta kama a refiner.
and
Ya? Refiner. Yaani wa kutakasa, kusafisha. Kwa hivyo Yesu anatafuta kama wa kusafisha.
Kusafisha.
Aha.
purifier of his people.
And a purifier and a purifier of his people.
Na And a purifier of his people. Yaani kama msafishaji wa watu wake,
Kama mchunga na msafishaji.
ama mchunga na msafishaji wa watu wake. Kwa hivyo Yesu ndiye anayesafisha na kuwachunga watu wake. Endelea.
Inasema his people,
Watu wake
and when his image is perfectly reflected in them, and when his image
ati, na wakati sura yake,
is perfectly reflected in them,
wakati sura ya Yesu imeonekana kikamilifu,
they are perfect and holy.
watakuwa ni watakatifu
Watakatifu.
Wakamilifu.
na wakamilifu. Tulia kwanza. Wakati sura ya Kristo itakapodhihirishwa kwa watu wake, maana yeye ndiyo watakasa na kuwasafisha, watakuwa ni watakatifu na wakamilifu. Wakati gani? Wakati sura yake itakapodhihirishwa ndani yao.
Ndani yao.
Maana kazi ya Yesu ni kutusafisha, ni kutusafisha. Kwa hivyo Yesu anapotusafisha, anahitaji aone tabia yake imedhihirika ndani yetu. Anahitaji aone tabia yake imedhihirishwa kwa kila mmoja wetu. Na hapo ndipo amesema tutakuwa watakatifu na wakamilifu. Kumbe ili tuwe watakatifu na wakamilifu, ni lazima tabia ya Kristo ipate kudhihirishwa ndani yetu. Soma tusikie.
A great work is required of the Christian.
Kazi kubwa inahitajika kwa ajili yetu sisi. Kazi kubwa inahitajika kwetu sisi. Gani?
We are exhorted to cleanse ourselves. We are exhorted to cleanse ourselves from all filthiness of the flesh
Asante. Yaani tunahitajika kujisafisha na uchafu wote. Tunahitajika kujisafisha na uchafu wote. Aha.
and spirit,
Tunahitajika kujisafisha na uchafu wote ambao ni wa kimwili na wa kiroho. Endelea.
perfecting holiness in the fear of God.
Tukiendelea, perfecting holiness in the fear of the, yaani tukiendelea katika kuhakikisha ya kwamba tumekuwa wakamilifu katika kumcha nani?
God. Mungu.
Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tunahitaji kusonga mbele, tunahitaji kukomaa, tunahitaji kuhakikisha kwamba tumekuwa wakamilifu katika kumcha Mungu. Endelea kusoma.
Here we see where the great labor rests. Here we see where the great labor rests.
Endelea.
There is constant work for the Christian.
There is.
Constant work for the Christian.
Aha. Alafu
Inasema, every branch in the parent vine must derive life and strength from that vine in order to yield fruit.
Endelea. Aha.
Maisha.
Imeisha. Point yangu ilikuwa hapo, watu wa Mungu. Maisha ya Ukristo si maisha ya kukaa kama watu ambao hawakui. Maisha ya Kikristo ni maisha ya kukua. Yaani kila siku tunahitaji kuonekana tunakuwa. Hebu niwaulize, ukiwa na mtoto na ule mtoto uliyemzaa, huyo mtoto huoni progress yake, yaani huoni Ulimzaa na hata hawezi akatembea chini, yaani ako pale pale tu vile ulimzaa. Kuna mzazi anayefurahia kuona mtoto akiwa hivyo? Sio mzazi anakuwa na maswali. Sasa hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Ukiona uko pale pale, unapaswa kujiuliza maswali. Kwa nini mimi naona watu wengine wanakuwa? Kwa nini naona watu wengine ambao labda tulibatizwa na wao, labda huyo wale watu unaona anaweza akafundisha hapa mbele, bado wewe uko pale pale, huwezi fanya kitu. Unapaswa kujiuliza maswali. Kwa hiyo maisha ya Ukristo ni maisha ya kukua, ni maisha ambayo ni progress. Maana vile ambavyo tunaendelea kutakaswa na Kristo, tunapaswa kuonekana tunaendelea kupiga hatua. Tunapaswa kuonekana tunapiga hatua. Lakini kama huoni hivyo, my friend, unapaswa kujiuliza maswali na unapaswa kumrudia Mungu. Hebu nipe kitabu cha Hosea, Hosea 6 mstari wa kwanza. Hosea 6 mstari wa kwanza. Leo nitazungumzia kuhusu wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, au ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa ama wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kwa upande mwingine, kama hauongozwi na Roho wa Mungu, hauwezi kuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo kama uongozi na Roho wa Mungu, inamaanisha kuna yule anakuongoza.
Kuongoza.
Hebu soma tusikie.
Kitabu ni Hosea 6:1.
Soma.
Njooni
Mungu anasema njooni, njooni tumrudie Bwana,
tumrudie Bwana, maana yeye amerarua,
maana yeye amerarua
na yeye atatuponya.
na yeye atatuponya.
Yeye amepiga, na yeye atatufunga,
Yeye amepiga na yeye atatufunga.
na yeye atatufunga jeraha zetu.
Asante. Kwa hivyo tunaitwa tumrudie nani?
Bwana.
Mungu siku zote anaita watu wake wamrudie, amrudie. Sasa Mungu anapoita watu waweze kumrudia, anapoita watu waweze kumrudia na wakatae kumrudia. Hebu sikia vile anasema. Nipe Amosi 4 mstari wake ni wa 14. Sikiliza.
Inasema kitabu ni Amosi 4:14 inasema
Aha. Inasema aha. Amosi 4:13. Soma 12.
12 inasema, basi nitakutenda hivi,
Aha. Sikiliza. Mungu anasema, anazungumza na Israeli. Na Israeli ya leo ni sisi, si ndio? Sikiliza vile anasema. Aha.
basi nitakutenda hivi,
Mungu anasema kama hatutarudi atatutenda hivi. Soma.
ee Israeli,
Ee Israeli, nyinyi watu wa Mungu, soma tusikie.
na kwa sababu nitakutenda hivi,
Na kwa sababu nitawatenda hivi.
ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, ee Israeli.
Mungu anasema ujiweke nini?
Tayari
Kwa hivyo ina maana Mungu ana mapigano, Mungu ana mateto na watu wake.
wake.
Ndio maana anasema, hey Israeli, nitakutenda hivi. Basi kwa sababu nitakutenda hivi, jiweke tayari kuonana na Bwana. Unaposikia ati unaambiwa ujiweke tayari, hapo ni pazuri.
Hapana.
Mungu mtu akikwambia jipange, ninakuja kuonana na wewe, inakuwa mzuri.
Hapana.
Basi Mungu anasema atatutenda hivi. Lakini kama tutakubali kurudi, Mungu anasema pia atatuponya. Lakini kama hatutarudi, atuambia tujiweke tayari.
Tayari.
Basi ujiweke tayari Israeli, jiweke tayari. Sasa nimetoka hapo, nazungumzia wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Naomba tuanze na kitabu ni cha Wagalatia. Wagalatia 6 mstari wake wa 7 na mstari wake ni wa 8. Wagalatia 6 mstari wa 7 na mstari wake wa 8.
Inasema msidanganyike,
Aha.
Msidanganyike.
Mungu hadhihakiwi, hadhihakiwi, hadhihakiwi.
Mungu hafanyi nini? Mungu hafanyi nini? Aha.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
Kwa kuwa chochote apandacho mtu
ndicho atakachovuna,
ati ndicho atakachofanya nini?
atakachovuna.
Kumbe maandiko yanasema Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Swali, unaweza ukapanda maharagwe ukavuna mahindi?
Hapana,
Oh. Unaweza panda maembe ukavuna machungwa?
hapana.
Kumbe Biblia iko sawa. Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kile ambacho unapanda, Eunice, kile ambacho utapanda kwa sasa ndicho utakachovuna. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapaswa kuangalia nini unapanda. Na tunapozungumzia kupanda, yenye nazungumzia hapa, tabia ambayo tuko nazo, tabia ambazo tuko nazo, Yesu akirudi leo ndizo zitakazotegemea uzima wetu, ama nini ingine? Mauti. Maana mambo ni mangapi?
Mawili.
Mawili, uzima na mauti.
Mauti.
Kwa hiyo tabia zetu ndizo zitakazoamua mauti ama uzima ama uzima. Soma mstari wa 7, mstari wa 8.
Inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, maana yeye apandaye kwa mwili wake,
Aha. Ati maana yeye apandaye kwa nini?
kwa mwili wake,
Yeye apandaye kwa mwili wake. Tusome.
katika mwili wake atavuna uharibifu,
Katika mwili wake atavuna nini?
uharibifu.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba tukiongozwa na mwili, ina maana ya kwamba ni matendo ya mwili tutakuwa nayo, si ndio? Na matendo ya mwili, kama mwili utatuongoza, matendo ya mwili itakuwa ni uharibifu kwetu kama tutaongozwa na mwili, si ndio?
Ndio.
Alafu soma tusikie.
Bali yeye apandaye kwa Roho,
Bali yeye apandaye kwa Roho,
katika Roho atavuna uzima wa milele,
katika Roho atavuna uzima Kwa hivyo apandaye kwa mwili atavuna uharibifu.
wa milele.
Apandaye kwa Roho atafanya nini?
Atavuna uzima wa milele.
Atapata uzima wa milele, ama atavuna uzima wa milele. Kwa hivyo wale wanaoongozwa na mwili wataingia kwenye uharibifu. Wale wanaoongozwa na Roho watapata uzima wa milele, watapata uzima wa milele. Ndio maana topic yangu inasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Sasa wale ambao wanaongozwa na mwili, yaani wale ambao wanatenda matendo ya mwili, hebu nisaidie. Warumi 8, nipe mstari wa 6 na wa 7. Warumi 8 mstari wa 6 na wa 7.
Inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Aha. Ati na tumeona wale wanaopanda katika mwili ni uharibifu, na maandiko anasema, Paulo anarudi anasema nia ya mwili ni mauti.
uharibifu,
Kwa hivyo tukikubali kuongozwa na mwili, tunatazamia nini mwisho?
mauti.
Ni kifo. Alafu
Bali nia ya Roho ni uzima na amani.
nia ya Roho ni uzima na amani. Yaani na maana kama tutakubali kuongozwa na Roho tutapata uzima Na tutakuwa na amani. Lakini tukikubali kuongozwa na mwili, nini tutapatana nayo? Ni mauti, ni kifo, ni kifo.
Mauti.
Yaani naenda vitu mbili. Endelea kusoma tusikie msomaji.
Inaendelea kusema
Aha.
kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe tukikubali kuongozwa na mwili, maana mwili una matendo yake, mwili una tabia zake, tunakuwa adui wa nani?
Wa Mungu.
Tunakuwa na uadui na Mungu tukiongozwa na mwili. Soma tusikie.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu.
Kwa maana mwili hautii sheria ya nani?
Ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Alafu wala haiwezi ikatii. Yaani mwili hauwezi ukatii sheria za Mungu. Hauwezi. Mwili hauwezi kutii sheria za Mungu. Ina maana ili kama tutaongozwa na Roho wa Mungu, Roho inaweza ikatii sheria za Mungu, lakini mwili hawezi ukatii sheria Kwa hiyo ina maana ya kwamba wale wanaoongozwa na Roho, Roho iliyo ndani yao itawawezesha kutii sheria za Mungu, itawawezesha kuishi maisha makamilifu na maisha ya haki.
za Mungu.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndio.
Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Soma mstari wake wa 14 msomaji.
14 inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Aha. Sasa sikia, kwa kuwa wale wanaoongozwa na nani?
Na Roho wa Mungu.
Kwa hivyo ina maana ukiona Paulo anasema kwa kuwa wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, ina maana pia Paulo anataka kutuambia kuna watu pia hawataongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo makundi mangapi?
Mawili.
Kuna kikundi ambacho kitakubali kuongozwa na Roho wa Mungu na kuna kikundi kingine hakitakubali kuongozwa na nani?
Roho wa Mungu.
Sasa maliza andiko.
Hao ndio wana wa Mungu.
Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa wale hawataongozwa na Roho wa Mungu, ina maana ya kwamba wataongozwa na mwili, nao ni wanani? Nisaidie Mathayo 13:38. Wale watakao kataa kuongozwa na Roho wa Mungu, sasa watakuwa wana wa nani? Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ni wana wa Mungu. Sasa wale ambao hawaongozwi na Roho wa Mungu, ina maana ya kwamba watakuwa na roho nyingine. Sasa hiyo roho nyingine ambayo itawaongoza wao watakuwa wana wa nani? 13:38 Mathayo.
Inasema, akajibu akasema,
Aha. Mathayo 13:38.
Inasema, lile konde ni ulimwengu,
Aha. Lile konde ni ulimwengu,
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
zile mbegu njema ni wana Sasa ukisoma kuanzia mstari wa kwanza katika hicho kitabu, Yesu kuna mfano alipeana kuhusiana na mpanzi.
wa ufalme.
Alipeana kuhusiana na mpanzi. Lakini sasa anapofika mstari wake wa 38, sasa anaanza kuzungumzia mbegu ambao inafananishwa na ngano, sawa, na magugu. Sasa anapofika mstari wa 38, Yesu anaanza kusema mbegu ama ngano nzuri ambayo mpanzi alipanda kwenye shamba lake ni nini?
Wana wa ufalme.
Kwa hivyo ngano inasimamia wana wa ufalme. Alafu
Na yale magugu
na yale magugu
ni wana wa yule mwovu.
Ati ni wana
Wa yule mwovu.
Ati magugu ni wana wa yule Hapo saba.
mwovu.
Wanafikiria magugu yako huko nje. Tunazungumzia hapa ndani.
Hapana.
Hapo saba.
Apende.
Magugu yako wapi?
Hapa.
Na ngano iko wapi?
Hapa.
Kwa Kwa hiyo hao makundi mawili yako wapi?
Hapa.
Yako hapa ndani. Ala? Ati ngano ni wana wa ufalme na magugu ni wana wa yule
mwovu.
Kwani tunaweza kuwa hapa na sisi ni wana wa yule mwovu? Hapo saba. Ndio maana nasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni wana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na mwili ni wana wa nani? Wa yule mwovu. Ni wana wa yule mwovu. Sasa nyinyi mngependa, mnataka kuwa wapi? Usinijibu. Wewe ndio unaamua. Wewe ndiye Unaamia.
unaamua.
Wewe ndio unaamua. Sasa sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Sasa tutajuaje ama utajuaje? By the way, kila mtu anapaswa kujiwekea kipimo, si ndio? Unapaswa kujipima. Ukipata hii mambo tunaenda kusoma uko na moja. Hata usiulize kwani usiulize mimi niko pande gani. Unajijazia na kwa hivyo unahitaji kurudi. Unahitaji kurudi. Unahitaji kurudi kabla ghadhabu ya Mungu haijafika. Si ni kweli?
Ndio.
Sasa sikiliza, tunahitaji kujipima. Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Unahitaji wewe kujipima kama uko katika imani. Ukijipata huko kwa imani, unahitaji kurudi mbio kwa imani. Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5 inasemaje?
12.
Mstari wa 5, 13 mstari wa 5 Wakorintho wa pili.
Inasema, jijaribuni wenyewe kwamba jijaribuni nyinyi wenyewe kwamba
Aha. Ati tunaambiwa tujijaribu sisi wenyewe.
Wenyewe.
Kwa hivyo wewe binafsi unahitaji kujipima. Unahitaji kujiweka kwenye mizani. Unahitaji kujiweka kwenye mizani. Na ukumbuke ya kwamba Yesu amesema wakati sura yake itakapodhihirishwa ndani ya watu wake, hapo ndipo watakapokuwa wakamilifu na watakatifu.
Watakatifu.
Watakatifu. Kwa hivyo usisahau, tunahitaji sura ya Kristo, tabia ya Kristo, haki ya Kristo iweze kuumbika ndani yetu, ili tuwe watakatifu na wakamilifu. Na wakamilifu.
Wakamilifu.
By the way, Yesu anangoja tabia yake idhihirishwe kwa watu wake ili aweze kurudi. Tutasoma saa hii. Hiyo ndio Yesu anangoja. Kwa hivyo ni wewe umefanya Yesu akawie, kwa sababu bado hujadhihirisha tabia yake na unadai kwamba wewe ni mtu wake. Yesu anangoja tabia yake idhihirishwe ndani ya watu wake ndio arudi kudai kanisa kama watu wake. Tuko wapi? Tuko kitabu gani?
Wakorintho wa pili 13:5.
Kwa hivyo nimesema, maandiko yanasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Imani.
Kwa hivyo kila mtu ana sehemu yake ya kujipima. Ukitembea hivi unajipima. Kama Yesu angekuwa hapa, kama Yesu angekuwa anatembea na mimi, zile vitu ambazo ninafanya Yesu angefanya. Kama Yesu angekuwa pamoja na mimi na vile ninaongea, Yesu angeongea hivyo. Yaani unahitaji kujiweka kwenye kipimo. Unahitaji kujiweka kwenye kipimo. Kwa hiyo tunaambiwa tujijaribu wenyewe. Sasa tutajuaje ama utajuaje kama uko na Roho wa Mungu? Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa utajuaje unaongozwa na Roho wa Mungu? Utajuaje? Utajuaje? Happy Sabbath.
Happy day.
Utajuaje unaongozwa na Roho wa Mungu? Ama nitajuaje ninaongozwa na Roho wa Mungu? Nitajuaje? Nitajuaje? Nisaidie kitabu kinaitwa Wagalatia. Hivi ndivyo, hii ni rahisi tu. Ukikosa kuona hayo mambo kwako, jua bado wewe huongozwi na Roho. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Yaani nakuonyesha mtihani rahisi. Wewe ujipime, ujiweke kwenye mizani. Ukipata hiyo hauna, jua hauongozwi na Roho wa Mungu. Na kama uongozwi na Roho wa Mungu, unaongozwa na nani?
Yule mwovu.
Hapo saba. Maana tumeona magugu yanawakilisha wana wa yule, na mbegu njema ni wana wa nini?
Wa ufalme.
Lakini tumeona hayo makundi mawili yote yako kanisa Happy Sabbath, happy day.
Kanisani. Happy Sabbath.
Haya makundi mawili yote tuko hapa saa hii. Lakini uzuri ni moja, happy Sabbath. Magugu inaweza kuwa ngano. Magugu inaweza kuwa nini?
Ngano.
Mtumishi, nisaidie ile quotation, utafutie ile quotation ya Christ Object Lesson. Ile magugu yanaruhusiwa kupokea mvua na jua. Uzuri Yesu anatupenda na magugu inaweza kuwa ngano. Hapo sawa?
Happy day.
Yaani hakuna mtu ambaye Mungu amekusudia kupotea. Lakini kupotea kwetu kama nani? Judas. By the way, Judas alikuwa na nafasi yote ya kuokolewa, si ni kweli? Lakini aliokolewa.
Hapana.
Haya, Judas, by the way, wacha niwasemee hivi ndio tusome. Sikiliza. Yesu na wanafunzi wake, si ndio?
Ndio.
Wanafunzi wa Yesu ndio tunajua kama kanisa la awali ama kanisa la mitume, kanisa la mitume.
La mitume.
Sasa ikiwa Judas by the way alikuwa kwenye kanisa ya Yesu ambao ni independent ministry. Yesu alikuwa na independent ministry. Independent ministry ambayo Yesu alikuwa nayo ni kanisa la mitume. Kanisa la mitume halikuwa katika mfumo ambao ni wa Wayahudi. Kwa hivyo Yesu na wanafunzi wake, ama ministry ya Yesu ilikuwa independent ministry ambayo ni ya wanafunzi. Lakini ndani ya kanisa la Yesu ambao ni kanisa la mitume ulipatikana na nini?
Magugu.
Magugu. Lakini nitakuonyesha faida ya magugu ni gani kama magugu itakubali kugeuka kuwa ngano. Soma tusikie Wagalatia. Soma Wagalatia kwanza. Wagalatia 5, nipe mstari wake wa 22. Hivi ni rahisi tu. Hivi ndivyo utakavyojua kama unaongozwa na Roho wa Mungu. Maana wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo utajua hivi ama nitajua hivi kama ninaongozwa na Roho wa Mungu. Soma tusikie.
Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Aha. Lakini tunda la Roho ni nini?
upendo,
Tulia kwanza. Jambo la kwanza, kama unataka kujua kama unaongozwa na Roho wa Mungu, maana inasema lakini tunda la Roho ni nini?
upendo,
Kwa hivyo wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ambao ni wana wa Mungu, jambo la kwanza wanakuwa na nini?
upendo.
Upendo. Hebu niwaulize, upendo unaweza chukia mtu? Kabisa basi. Upendo unaweza fanyia mwenzako mabaya?
Hapana,
Upendo unaweza ukafanya, simunisaidie, simunajua upendo unaweza sengenya? Upendo unaweza iba? Upendo unaweza fanya ukosane na mshiriki?
hapana.
Upendo unaweza fanya usiongeleshane na mshiriki mwenzako? Sikiliza kwa makini. Na sina mchezo watu wa Mungu. Tunaweza kuwa hapa na sisi wote ni wana wa yule mwovu. Hapo sasa ndio nasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo ikiwa unachukia watu, Jua wewe ni mwana wa nani. Happy Sabbath. Tuko pamoja? Maige. Semaje?
Hakuna middle ground.
Hakuna vitu, hakuna hapa katikati. Kuna hapa katikati. Is either mwana wa yule mwovu ama mwana wa nani? Wa ufalme. Happy Sabbath. Kama unachukia mshiriki, kama uongeleshani na mshiriki, kama unaona mshiriki unasema, unatema mate chini, anza kujipanga. Anza kufanya nini? Kujipanga. Maandiko yamesema, lakini tunda la Roho ni nini?
Upendo.
Kwa hivyo wote wanaoongozwa na Roho wana nini?
Upendo.
Wanapenda, wanapenda wengine. By the way, sikiliza hii. Katika sheria za Musa kulikuwa na amri. Katika sheria za Musa ilikuwa inasema umupe, Ilikuwa inasema, hebu nipe Mathayo 5, nipe Mathayo 5. Katika sheria za Musa kulikuwa na sheria ilikuwa inasema hivi. Mathayo 5, nipe mstari wake 30 na ngapi? Nipe 32.
Inasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe.
Aha. Aha. Ah. Ongo, tulia tu kidogo. Wacha niangalie. Aha. Nataka ile inasema, mmesikia kwamba inanenwa. Haya, soma 43.
Inasema, mmesikia kwamba imenenwa,
Aha. Yesu anasema mmesikia ya kwamba imenenwa,
umpende jirani yako
umpende jirani yako
na umchukie adui yako.
akimchukie.
Adui yako.
Aha.
Lakini mimi nawaambia
Sikiliza, katika sheria za Musa zilizoandikwa na Musa katika kitabu cha Torati kulikuwa na sheria ya kwamba umpende jirani na umchukie adui, mchukie adui yako.
yako yako.
Sasa sikiliza Yesu vile anasema. Sasa haiko hivyo leo, soma usikie.
Lakini mimi nawaambia,
Yesu anasema lakini mimi nawaambia
wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu,
ati wangapi wanapenda maadui zao? Wanasema hata Mungu naomba huyo mtu akufe. Ananitesa sana. Happy Sabbath. Sivyo ndivyo watu wanasema wa Jumapili leo. Nasikia pastor anasema tunaombea huyo. Happy Sabbath. Yesu anasema hivi, hebu rudia tena.
wapendeni adui zenu,
Kumbe tunahitaji kupenda akina nani?
adui zetu
Si kufanya nini? Kumbe watu wa Mungu wale wanaoongozwa na Roho wanapenda adui na kufanya nini?
zao, waombeni wanaowaudhi,
Kumbe hata wale wanaotuudhi tunahitaji kufanya nini?
waombea
Si kuomba Mungu akufe. Yesu anasema ya kwamba wapendeni adui zenu. Mmesikia kwamba imeandikwa wapendeni, imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako.
yako.
Lakini Yesu sasa anatuambia 44, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Soma 45.
Inasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Aha. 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 Endelea.
Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, ni mwapata thawabu gani?
Alafu
Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo?
Asante. Yesu anauliza, mkiwapenda wale wanaowapenda mna thawabu gani? Mna thawabu gani? Mna faida gani? Ndio maana anasema wapendeni adui zenu, waombeni wanao waudhi. 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye wapi?
Mbinguni. Kumbe ili tupate kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni, tunahitaji kuwapenda adui zetu, tunahitaji kuwaombea wanaotuudhi, tunahitaji kuwaombea. Unaonaje? Hiyo ni rahisi? Ni rahisi? Ni rahisi kwa imani. Ni rahisi kwa imani. Ni rahisi kwa imani. Maana imani ambayo tunahitajika kuwa nayo si yetu, ni imani inayotokana na nani? Na Yesu Kristo. Hapo saba. Lakini tunda la Roho ni upendo. Kwa hivyo ukipata umepungua kwa hilo, jijazie mapema. Hapo saba.
Happy
Tuko na makundi mangapi?
Mawili.
Haya, rudi Wagalatia. Kwa hivyo watu wa Mungu hawachukii wengine. Watu wa Mungu wanawapenda hata wale ambao wanaona ni maadui zao, wanawapenda hata wale wanaowaudhi. Kwa hivyo usiseme mimi siwezi zungumza na fulani. Huyo hapana, hapana, siwezi. Hiyo si mtu wa Mungu. Jua hapo, badala ya kuongozwa na Mungu Roho, umeongozwa na nini? Na mwili, bali ni shetani. Shetani ndio matendo ya mwili. Soma tusikie.
Furaha, furaha,
Ati? Jambo la pili, wale wanaoongozwa na Roho, maana ni wana wa Mungu, wanakuwa na furaha, wanakuwa na furaha. Soma tusikie.
amani,
Na wanapenda amani, si watu ambao ni wa kuchokoza watu, si watu ambao anatafuta mwingine ndio wakosane. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanapenda amani. Soma tusikie.
uvumilivu, uvumilivu,
Ati wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanakuwa wavumilivu. Tuvumiliane ndugu zangu. Tufanye nini?
tuvumiliane,
Kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu. Waswahili husema mvumilivu hula mbivu.
mbivu,
Kuwa mvumilivu, wacha kuwa na haraka kufanya mambo. Wacha kuwa na haraka. Kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanakuwa wavumilivu. Soma tusikie.
utu wema,
Watu wa Mungu wanakuwa ni watu wema, wanatendea wengine mambo mema. Unajua kuna watu hapa hawezi fanyia wengine mambo. Hata wale ambao unapata mtu ni ndugu yako, mtu ni sister yako, na bado hata huwezi msaidia. Na Mungu amekujalia, unaweza kuwa umepata, amekujalia uko na mapato kumuliko, msaidie. Fanya nini?
msaidie,
Saidie, saidie ndugu yako, saidie jirani yako. Na jirani yako by the way, ndugu yako si yule mko na yeye. Najua watu wanafikiria ndugu yako ni yule mmezaliwa pamoja. Hapana. Yule mtu ako karibu na wewe na anahitaji msaada wako na uko na uwezo wa kumsaidia, msaidie, msaidie. Kwa hivyo wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, ambao ndio wana wa Mungu, wanatendea wengine mema. Wanatendea wengine mema. Soma tusikie msomaji.
fadhili,
Ni wafadhili. Fadhili kwa Kiswahili ni, kwa Kizungu ni fadhili. Sponsor. Kizungu inasemaje? Fadhili. Hamna Biblia ya Kizungu. Aha. Endelea msomaji akitafuta.
uaminifu,
Uaminifu. Kwa hivyo uaminifu pia unahitajika kwa watu wa Mungu wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Kama wewe si mwaminifu, jua nani? Jua nani baba yako?
Ibilisi,
Happy Sabbath. Na hapo tumefeli sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
happy day.
Hapo tunafeli sisi wote. Si ndio? Watu si waaminifu. Uaminifu ni tunda la Roho. Kwa hivyo wale ambao wanakubali kuongozwa na Roho wanakuwa ni waaminifu.
Ni waaminifu katika kazi ya Mungu, katika kazi zao, katika familia zao, wanakuwa waaminifu. Hata mahali ambapo umewekwa kwa kazi ambayo unafanya, kuwa mwaminifu kwa hiyo kazi, kuwa mwaminifu. Lakini watu wengi si waaminifu.
Kizungu inaitwa goodness.
Eh?
Kizungu wameiita goodness.
Goodness. Fadhili.
Fadhili, goodness.
Goodness. Goodness. Utu wema. Oh, sawa. Goodness. Yaani watu wa Mungu, tukikubali kuongozwa na Roho wa Mungu, tutakuwa na tunda la Roho. Na nimesema ukitaka kujua kama unaongozwa na Roho ni rahisi tu. Na ukitaka kujua uongozi na Roho ni rahisi tu. Happy Sabbath. Endelea kusoma msomaji.
Upole.
Wale wanaoongozwa na Roho wanakuwa pia na upole. Hebu nipe kitabu ni cha Waefeso, Wafilipi. Wafilipi 4, nipe mstari wa 5. Wafilipi 4 mstari wa 5.
Inasema,
Nimekumbuka kitu, soma tusikie.
naam, nataka na wewe pia ujuaji wa kweli uwasaidie wanawake hao.
Aha. Unasoma wapi?
Wa Filipi 4:3.
Mstari? Nasema mstari wa 5 msomaji.
5 inasema, upole wenu na ujulikane na watu wote.
Barikiwa. Ati?
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Kwa nini?
Bwana yu karibu.
Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu Na upole ni tunda la nini?
Karibu. La Roho.
Kwa hivyo kama wewe hauna upole, wewe ni mwana wa
Mungu.
Hiyo pande ingine.
Kama wewe si mwaminifu, wewe ni wa wapi?
Hiyo pande ingine.
Movu.
Si nimewaambia hiyo makundi mawili iko hapa ndani. Hapo saba.
Happy day.
Happy day.
Kwa hivyo tunajiweka kwa mizani. Tunajiweka kwa mizani. Ukikosa hizo vitu, malizia msomaji. Kwa hivyo tumeambiwa upole. Tunahitaji kuwa na upole kwa Bwana, kwa maana Bwana wetu
Yu karibu.
Yu karibu.
yu karibu. Aha.
Kiasi.
Aha. Kwa hivyo tumeambiwa kiasi. Ahabu.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hizo ni vitu ngapi zimeorodheshwa hapo kutoka ya kwanza?
9.
9. Zimefika 9.
Ine,
9.
Ziko 9.
Tisa.
Ziko 9.
Kabisa.
Mambo hayo yakiwa 9, wewe unapaswa kuketi chini ukajiita mkutano. Ukajiita
Mkutano.
Mkutano.
Mimi nikaketi chini nikajiita mkutano.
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 Kama sina hayo mambo, mimi ni wa ile side nyingine.
Hiyo pande ingine.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Na kama ni mimi ni wa side ile nyingine, ninahitaji kurudi, ninahitaji nitoke hiyo side nikuje hii side nyingine. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Sasa ile side nyingine. Sasa tulikuwa tunazungumzia wana wa Mungu, wale wanaoongozwa na Roho. Hayo ndio mambo yanahitajika kuonekana kwao. Ama ukitaka kujua kwa urahisi unaongozwa na Roho wa Mungu, unahitaji tu kujipima na hayo mambo. Ukipata umepungua kwa hayo mambo, basi ujue uko zaidi ile ingine.
Uko hiyo pande ingine.
Ile ingine ni gani? Anzia mstari wake wa 17. Rudi mstari wa 17 hapo.
Inasema, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho,
Aha. Kwa sababu mwili utamani kushindana na nini?
Na roho.
Kwa hivyo hapa kuna controversy. Na hii controversy tunahitaji kuishinda. Mwili unashindana na roho. Kwa hiyo kuna mashindano hapa baina ya mwili na nini?
Na roho.
Na roho. Kuna mashindano, kuna vita, kuna controversy. Mwili unashindana na roho. Endelea.
Na roho kushindana na mwili.
Na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepigana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Kwa maana hizi zimepingana. Soma. Hata hamuwezi kufanya mnaofanya nini?
Mnayotaka.
Maana mwili unakuambia hivi, alafu roho inarudi inakuambia hivi. Mwili unarudi kuambia fanya, chukia fulani, sengenya fulani. Wamama happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath wa mama.
Happy day.
Happy Sabbath wa mama.
Happy day.
Wamama mnaonaje pale kwa plot tumekaa hapo tunararua mtu. Happy Sabbath. Lakini sisi haturaruangi mtu. Napeana mfano. Alipo niyo? Sasa unasema mlitoka? Oh, huwezi sema tulitoka ukiwa na nani?
Nilitoka.
Sema nilitoka.
Si ati tu
Usisome tulitoka.
nilitoka.
Nilitoka. Happy Sabbath. Wamama wengine mlitoka ama umetoka? Happy Sabbath. Mbona mtu anararua mtu wanaketi pale chini. Bali unapata wamama mmoja, wawili, watatu ameketi chini anauchunguza. Kuna mtu anararuliwa hapo anabaki hana nguo. Kitambo hiyo kikao ishe. Aidha ni mzee wa nyumba anararuliwa abaki hana nguo. Happy Sabbath.
Happy day.
Nataka kusemaje? Nataka kusema hivi ya kwamba kama watu wa Mungu tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Maana mwili upigana na roho.
Na roho.
Na roho. Usikubali kuongozwa na mwili, kubali kuongozwa na roho. Kile ambacho roho ya Mungu inataka ufanye, fanya hicho. Lakini hauwezi kwa nguvu zako. Unahitaji Yesu akuwe ndani yetu ili tuweze kuongozwa na roho.
Na roho.
Maana ndio maana amesema hata muwezi kufanya lile mlitaka, mnalitaka.
Mnayotaka.
Maana mwili na roho zinapigana. Soma msomaji tusikie.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Sasa hapa anasema lakini mkiongozwa na nani?
Na Roho,
Kwa hiyo japo kuwa mwili na roho zinapigana, kumbe tunaweza tukaongozwa na nani?
Roho,
Lakini mkiongozwa na roho,
hampo chini ya sheria.
hampo chini ya nini?
Ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Sasa sikiliza, tukiongozwa na roho hatupo chini ya sheria. Yaani kuna mtu anasema sasa si Biblia imesema tukiongozwa na roho hatupo chini ya sheria. Anasema oh, kumbe sheria haziko. Sikiliza kwa makini. Kuwa chini ya sheria maana yake unaivunja. Hapo saba.
Happy day.
Kuwa chini ya sheria imaanishi imeisha. Kuwa chini ya sheria unaivunja. Kuwa chini ya neema maana yake unatii. Maana neema inatusaidia, inatuwezesha kutii, si kuvunja. Hapo saba.
Happy day.
Kwa hiyo chini ya sheria maana yake unaivunja. Wewe ni mvunjaji wa sheria.
Sheria.
Ndio maana unasikia uko chini ya sheria. Uko chini ya nini?
Sheria.
Maana yake umeivunja. Umeivunja. Kwa hivyo wote ndiye amesema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini Kwa hivyo inamaanisha tukiongozwa na Roho tunakuwa watiifu wa sheria.
ya sheria.
Hapo saba.
Happy day.
Soma tusikie msomaji.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Sikiliza sasa, wana wa yule
mwovu.
Maana tumeangalia wana wa Mungu wanaongozwa na Roho nani?
Wa Mungu.
Sasa wana wa yule mwovu wanaongozwa na mwili. Ndio maana anasema basi matendo ya mwili ni Sasa sikiliza hapa kwa makini.
dhahiri.
Ukijipata hapa hapo sasa tunaenda kusoma. Anza kujipanga Ya vile utarudi upatane na Yesu.
Kujipanga.
Hapo sasa.
Happy day.
Soma tusikie sasa.
Ndiyo haya.
Matendo ya mwili ni dhahiri. Ndio haya.
Uasherati, uasherati,
Ati hapo ya kwanza ni
uasherati.
Hapo saba.
Happy day.
Kumbe uasherati, ukiona mtu akifanya uasherati Haongozwi na nini?
Na roho.
Nini kinamuongoza?
Mwili.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wacha niseme hivi, uasherati. Unajua siku hizi si watu wa nje wanafanya hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si watu wa nje.
Wa nje.
Hizo vitu zinapatikana kwa watu wa Mungu leo?
Ndio.
Zipo, zipo. Zipo. Watu wa Mungu huku ndani, watu wa Mungu. Watu wa Mungu zinapatikana huku ndani. Kwa hivyo ukipatikana kwa hilo ni mauti. Ni nini?
Mauti.
Mauti. Kwa hivyo uasherati haupaswi kutajwa kwa watu wa Mungu. Haupaswi kutajwa kwa watu wa Mungu. Soma tusikie.
Uchafu.
Uchafu. Watu wa Mungu wanakuwa na machafuko. Watu wa Mungu hawahitaji kuwa na machafuko. Maana tuliona amani ni tunda la Roho.
La Roho.
Kwa hivyo watu wa Mungu wanapaswa kuwa watu ambao ni wa amani, si wa machafuko. Si wachafuko. Yaani hawaelewani. Hiyo haipaswi kuwa kwa watu wa Mungu. Soma tusikie.
Ufisadi.
Ati?
Ufisadi.
Ufisadi unapatikana kwa watu wa Mungu. Ukumbuke magugu na ngano yuko hapa.
Ndio.
Unaweza kuwa wewe si mfisadi hapa ndani, lakini huko nje unanyang'anya watu. Hapo sasa. Leta kitu kidogo uingie kwa kazi. Leta kitu kidogo uingie kwa kampuni yetu. Sio ni ufisadi? Kama si ufisadi?
Ufisadi.
Ni ufisadi. Na ndio imejaa kila mahali. Hata kwa watu wadai wanaodai kuwa wako makanisani, wafisadi. Wafisadi. Hao ni wanani?
Mwovu.
Hao ni yaani uasherati. Nini nyingine? Uchafu, ufisadi.
Ufisadi.
Hao ni watu wa nani?
Mwovu.
Wa ule mwovu. Kwa hivyo japo kwa wanaweza dai kuwa ni watu wa Mungu na wanaenda makanisani na ni wafisadi. Kiongozi wao ni nani?
Mwovu.
Ni shetani. Hiyo ndio wanatumikia. Soma usikie.
Ibada ya sanamu.
Ibada ya nini?
Sanamu.
Ya sanamu. Ibada ya sanamu. Unajua sanamu ni za aina nyingi. Kama unafikiria ni zile zime. Unajua nilienda kule Lodwar. Hapo ndio kuna mashetani zaidi. Lodwar. Lodwar. Mpaka Yesu amechongwa ako marasta. Yesu ako na marasta. Watu wa Mungu tembeeni muone mambo. Hapo unalipia. Unalipia 50 kuingia hapo. Wakatoliki wanatumia hiyo mbinu sasa. Wamechonga masanamu mingi, mnaenda. Yaani vitu. Ibada ya sanamu. Unajua ibada ya sanamu si ati ni hizo peke yake. Hata unaweza kuwa simu yako umeifanya sanamu. Si ni kweli? Mtoto umemfanya sanamu. Yaani kile kitu ambacho unakienzi zaidi kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Hapo saba. Ni nini unaenzi sana katika maisha? Badala ya Mungu kuna kile unaenzi sana kuliko Mungu. Hapo saba. Acha nikuonyeshe nini ya watu wanaenzi sana. Na ndio imefanya watu wengi hawakuji kanisani. Hapo saba. Ni gani hiyo? Pesa. Kazi. Kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni sanamu. Maana umeipitisha mbele kuliko nani? Mungu. Ndio maana Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Hakuna kitu ambacho unapaswa kukienzi zaidi kuliko na. Yaani hakuna kitu ambacho unapaswa kukipa nafasi zaidi kuliko Mungu, hata kama ni nini. Hakuna. Unajua ni kwa nini? Vitu zote ni za Mungu. Hata hiyo kazi uko nayo ni ya nani?
Ya Mungu.
Ni Mungu amekupea, lakini wewe umesahau. Vitu zote ni za Mungu, wewe haunanga kitu. Sema sinanga kitu.
Sinanga kitu.
Haunanga kitu.
Tunisaidie Zaburi, kwani maneno yangu. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Haunanga kitu. Haunanga kitu. Hizo vitu zote uko nazo, hata kazi ambayo unaona watu wanalika nayo, unasikia mtu anasema hapana, unajua ni ya Mungu, si yako. Wewe unanga kitu, Mungu amekupea usimamie. Wewe ni mtunzaji tu, lakini baadaye utatoa hesabu ya ulisimamiaje. Maana Mungu alikupea usimamie. Nasemaje?
Inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Aha. Ati
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
hata wewe ni mali ya nani?
Bwana.
Hata hizi vitu zote unaona ni vile watu wamesahau. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakao ndani ni mali ya nani?
yake Ya Bwana.
Lakini baada ya Mungu kuwaweka watu kwenye vyeo, wanaona wao ndio kila kitu, wanasahau. By the way, sikiliza. Adam hakuumbwa na Mungu. Adam hakuumbwa na Mungu awe kuona ni ownership, kumiliki. Good. Adam hakuumbwa na Mungu awe amiliki. Lakini leo watu wanafanya nini?
Wanamiliki.
Adam aliumbwa na Mungu kama msimamizi, mtunzaji, si kumiliki. Na ndio maana hata wale ambao Mungu ndiye alikuja na mawazo ya utunzaji, ya uwakili, Mungu ndiye alikuja na hiyo. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wake 26, 27, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, si ndio? Mungu anamwambia sasa mwanadamu atatawala vyote vitambaa. Amemweka. Kwa hivyo mwanadamu hakuumbwa amiliki vile watu wanamiliki leo. Aliumbwa awe mtunzaji. Mungu ametuumba tuwe watunzaji. Mungu hatutuumba tumiliki. Nasema unaona hao watoto wangu ni ati wako? Si wako. Hata huyo bibi uko naye si wako. Happy Sabbath. Si wako. Wewe umepewa kazi ya kutunza. Na ukikosa kutunza vizuri, ngoja kutoa hesabu. Ngoja. Ngoja, ngoja. Kwa hivyo ndio maana tunahitajika uaminifu tuliipata kwenye tunda la Roho.
La Roho.
Tunda la Roho. Kwa hivyo tunahitaji kuwa waaminifu katika kile ambacho Mungu ametupa kutunza. Kama ni familia, Mungu anataka tuwe waaminifu kwenye familia zetu. Mungu anataka tuwe watunzaji ambao ni waaminifu kwenye kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, endelea mahali tulikuwa tumefika.
Uchawi.
Ati?
Uchawi.
Ati nini?
Uchawi.
Watu wa Mungu wanakuanga na hiyo? Ziko. Watu wako nazo. Unajua hiyo uchawi zile ya kuroga mtu atembeage na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakikuangalia hivi ushagonjeka. Watu wa Mungu hawahitaji kuwa na hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo vitu watu wa Mungu wanapaswa kujitenga nazo. Maana kwa nini nasema hivyo? Endelea kusoma tusikie, malize.
Uadui.
Ati?
Uadui.
Kuna watu hapa hawezi ongeleshana ndugu zao. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Hata wazazi. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Uadui. Wewe ni wa yule?
Mwovu.
Tujiwekee tu hapo saba. Si kila mtu anajijua. Si ni kweli? Watu wa Mungu hawapaswi kuwa na uadui. Hawapaswi kuwa na uadui. By the way, ile kitu inatufanya tukose kujua, ukipata unaingia kwenye mitego hiyo, unahitaji kuomba sana. Unahitaji kufanya nini?
Kuomba.
Unahitaji kuingia magotini uombe zaidi, maana hiyo si roho wa Mungu. Ukiona tuko na uadui, huyo si roho wa Mungu. Lakini tuliambiwa tuwapende maadui na tuwaombee
Zetu. Tuudhi.
wanaotuudhi. Endelea kusoma.
Ugomvi.
Ugomvi. Watu ambao ni wa ugomvi, vita, vita. Unasikia mtu anasema, unajua mimi nina hasira ya Mkisii. Ati hasira? Unajua mimi utanijua leo. Na wewe unasema ni mtu wa Mungu. Ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa watu wa Mungu wanapenda amani. Watu wa Mungu ni wapole. Ukiona jambo ambalo linakuja na linaweza kukufanya umkosee Mungu, unafanya kama jamaa mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu mnamjua?
Ndio.
Yusufu alifanya nini?
Alitoroka.
Akaacha nini? Acha koti. Afadhali watu wa Mungu tuambiwe sisi ni waoga, lakini tujue hili kitu tunafanya.
Tunafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiona chochote kinaweza tutenganisha na Mungu, kinaweza fanya tumkosee Mungu, tunahitaji kujitenga nacho. Usikae hapo useme hata mimi nataka kuonekana mimi. Tafadhali ambiwa wewe ni mwoga. Ndio, wewe ni mwoga, lakini ujue kile unatafuta. Malizia msomaji.
Wivu.
Ati
Wivu.
wivu. Watu wa Mungu wako na wivu.
Ndio.
Wako na wivu. Nikwambia hiyo makundi mawili kwa hapa. Wapi? Hapa ndani. Yaani hutaki kuona mtu akiwa na kitu. Hutaki kuona mtu anafanya kitu. Yaani unajaa wivu. Wivu. Wivu umejaa kwa watu wa Mungu. Hatuhitajiki kuwa na vitu kama hizo. Soma tusikie.
Hasira.
Ati?
Hasira.
Hapa kuna watu wako na hasira. Mtu akikasirika hivi, nakwambia utashindwa kama ni yule unaonanga kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hasira, wale wako na hasira ni wanani?
Wa Mungu.
Hawezi kuwa wanaongoza na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hasira ni nzuri. Hapi Sabato.
Kuna hasira takatifu.
Hasira ni? Aya, si niwaonyeshe. Hasira ni nzuri, lakini isikuongoze kwenye uovu. Yakobo. Sikiliza. Yakobo 1 mstari wake soma mstari wake, anzia mstari wake wa 20. Anzia 19 nzuri. Barikiwa.
Inasema, haya mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
Aha. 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 Ametajwa mambo mangapi? Amesema hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi Kwanza uwe msikiaji, bali si mwepesi wa kusema.
wa kusikia.
Tuwe wepesi wa kusikia na si wepesi wa kusema.
Kusema.
Wa kusema, alafu wala kukasirika.
Wala kukasirika.
Kwa hiyo pia Biblia inajua tunaweza kasirika, si ndio?
Ndio.
Lakini tunaambiwa tuwe wepesi wa kusikia na tusikiwe wepesi wa kusema.
Kusema.
Wa kusema. Unajua hapo ndio mambo huharibikia katika kusema, katika majibizano, si ndio? Umesikia mtu amesema kitu fulani, na kwa sababu umesikia, Sasa unasikia hiyo kitu imekuuma. Sasa unasema hata mimi siwezi vumilia. Unamrushi? Happy Sabbath. Tumeambiwa tuwe wepesi wa kusikia, wala si wepesi wa kusema, wala
Kukasirika.
kukasirika. Kwa hiyo lazima tuwe na kitu kinaitwa kiasi.
Kiasi.
Ndio maana katika tunda la Roho tumepata ya mwisho ni kiasi. Kwa hiyo watu wa Mungu wanakuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, endelea kusoma tusikie.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendei haki ya Mungu.
Haitendi hasira ya mwanadamu, haitendi
Ya Mungu.
haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, haiwezi tenda haki ya Mungu. Endelea kusoma.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kuupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Kwa hiyo alafu
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu.
Arafikisha hapo. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi, hasira si nzuri, hasira si nzuri. Kama unajua uko na hasira, omba sana Mungu akusaidie. Hasira inaweza fanya mambo ambayo, na hasira by the way ndio inafanya watu wengi wapigane hata kwa nyumba. Hapo sasa ndio inafanya watu wengi wapigane. Hasira, hasira, hasira si nzuri. Hasira ya mwanadamu haiwezi tenda haki ya Mungu. Kwa hivyo unaweza kuwa nayo, lakini unaweza jua vile ambavyo utaicontrol.
Control.
Ndio maana tumeambiwa tuwe na kiasi, tuwe na kiasi. Ukiona hasira yako, kuna watu hapa nawaambia, hapa saa hii tumekaa, kuna mtu anaweza kasirika hapa ukimbie. Sikudangani hapa. Kuna mtu unaweza mkanyaga kidogo hivi, utashindwa kama alikuwa kanisani. Hasira, hasira. Watu wa Mungu hawahitajiki kuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawahitajiki kuwa na hasira. Na kama tuko nayo, tunahitajika kuomba Mungu sana atupe neema. Soma msomaji wa Galatia, rudi wa Galatia.
Fitina,
Fitina. Fitina. So si hizo vitu hazipaswi kutajwa kwa watu wa Mungu. Endelea.
faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Aha. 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 Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, katika hayo nawaambia,
Ati sikiliza, hata Paulo alisema katika mambo hayo, haya tumeyataja hapo kuanzia mstari wa 18, si ndio? Mstari wa 19, si ndio?
ndiyo,
Katika mambo hayo Paulo anasema mimi nawaambia mapema. Nini?
mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba
Aha. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba
watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu wa aina hii,
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Paulo tayari amekata kesi. Happy Sabbath. Kesi ni Paulo amemaliza, si mimi nimesema.
Apende
Tayari Paulo amekata kesi. Amesema watu wa aina hii, yaani watu wanaopatikana katika mambo hayo hawawezi kurithi ufalme wa Mungu, hawawezi. Sasa kama hawawezi kurithi ufalme wa Mungu, kuna jambo inahitajika kwao. Kuna jambo inahitajika Nipe kitabu cha Yohana 3 anzia mstari wake, anzia mstari wa kwanza.
kwao.
Sikiliza, mtu mmoja kiongozi wa dini, kiongozi wa dini. Yaani katika mambo ya Mungu hakuna ukubwa katika mambo ya Mungu. Ukijipata katika lolote ambalo linahusiana na hilo, unahitaji kunyenyekea kwa Mungu na kuomba Mungu akusaidie sana. Soma tusikie.
Inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Aha. Kulikuwa na mtu mmoja wa Farisayo
jina lake Nikodemo,
alikuwa anaitwa Nikodemo. Soma.
mkuu wa
Ati mkuu, kumbe alikuwa kiongozi wa dini, si ndio?
Wayahudi. Ndiyo, huyo alimjia usiku akamwambia,
Alafu huyu alimjia yeye usiku akamwambia, Rabi,
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu.
umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Aha.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akasema,
amin amin nakuambia,
amin amin nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Na Paulo ametuambia watu wa aina hiyo, yaani wanaoongozwa na mwili, hawezi kufanya nini?
Kuona ufalme wa Mungu.
Na Nikodemo anasema mtu asipozaliwa, ni Yesu anamwambia. Yesu anaambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ngapi hawezi kuona nini?
Ya pili ufalme wa Mungu.
Na tumeona wale ambao wanaongozwa na matendo ya mwili ama wanaongozwa na mwili hawezi ingia wapi?
Ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu anasema tusipozaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Kwa hiyo ili tufike tuone ufalme wa Mungu lazima tuzaliwe mara ya pili. Maliza.
Inasema, Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akauliza Yesu.
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Sasa hata nyinyi kuna mtu anauliza, mtu atazaliwaje? Sasa niko na ndevu, nitazaliwaje mara ya pili? Aha.
Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Aha.
Yesu akajibu, amin amin nakuambia,
Yesu akajibu akasema, amin amin nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
mtu asipozaliwa kwa maji na nini?
Na Roho.
Kumbe ili mtu azaliwe mara ya pili, anazaliwa kwa maji na
Roho,
anazaliwa kwa maji na kwa Roho. Alafu
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
tulia. Mtu asipozaliwa mara ya pili, na ili tuzaliwe mara ya pili lazima tuzaliwe kwa maji na kwa Roho.
Na Roho.
Lazima tuzaliwe kwa maji na kwa Roho. Maana tumeangalia tabia za mtu wa mwilini, na tabia za mtu wa mwilini kabisa kabisa, mtu kama huyo wa kuongozwa na mwili, kama ukijipata unafanya kitu, unafanya tu na hicho kitu unarudi baadaye kusema na ningejua singefanya hivyo. Ningefanya nini? Ningejua. Yaani unabaki kujuta baadaye. Mtu wa aina hiyo tunahitaji kuzaliwa mara ya pili katika Roho na katika maji. Tunahitaji kuzaliwa katika Roho. Kuna andiko natafuta ya mwisho katika Petero. Wacha niangalie Petero wangapi? Nitafutie tu kuzaliwa mara ya pili. Andika kuzaliwa mara ya pili. Wale wako na simu za search, tafutie naona kama ni Petero wa pili. Umepata? Tumishi, ulipata ile quotation? Soma hiyo andiko alafu tusome hiyo quotation. Umepata?
Kuzaliwa mara ya pili.
Eh?
3:7.
Yohana 3:7. Kuna ingine ya Petero.
Yohana 3:4.
Tafuta hiyo mafungu yote inasema, kama unapata Petero uniambie.
Yohana 3:4. Petero 1:3. Petero ya kwanza 1:3 ama 1:23.
Moja
23, 1:23.
1:23. Hebu soma hiyo.
Nasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
si kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumuo hata milele.
Asante, hata tulia. Inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili.
Ya pili
Na tumeona ili mtu azaliwe mara ya pili lazima azaliwe kwa maji na kwa Roho.
na Roho.
Kwa hiyo nasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima.
Isiyoharibika.
Kwa hivyo ili tuzaliwe mara ya pili, tunazaliwa kwa neno la Mungu lenye nini? Lenye uzima. Kuzaliwa kwa neno la Mungu lenye uzima. Yaani tunahitaji kukubali neno la Mungu, ambao neno la Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo, ili atupe roho wake.
Wake.
Soma, nisome hiyo quotation, alafu wewe nifungulie Christ Object Lesson 68 paragraph 1. Soma tusikie msomaji. Sasa sikiliza, magugu yanapewa nafasi ya kuwe ngano. Hii ndio manufaa ya magugu. Soma usikie.
Niyo Christ Object Lesson
Aha.
74.3.
70?
74.3.
70 74 paragraph 3.
4.3. Nasema the tares closely resembled the wheat, while the blades were green.
Aha. Aha. Unaweza kuona 74 34.
Ni 74. Ile inasema the tares are permitted to grow.
The tares are permitted to grow.
Sawa, ndio hiyo.
Unaweza tafsiri? Tafsiri ili tuende kwa haraka. Isichukue muda tena wa kutafsiri, tunakula wakati pia.
Sina hiyo application.
Hauna? Nani ako nayo?
Wacha nitafsiri.
Umepata wewe? Soma, soma yule amepata.
Inasema magugu huruhusiwa kukua kati ya ngano,
Aha, sikiliza. Ati magugu huruhusiwa kukua kati? Kumbe magugu yameruhusiwa, si ndio?
Ndio.
Lakini tumeona magugu ni wana wa yule lakini yanaruhusiwa kukua katika Soma.
Mwovu. Mwovu, ngano. Kuwa na faida yote ya jua,
Magugu yanaruhusiwa kukua katika ngano na kuwa na faida yoyote katika jua.
jua na kuoga, kuoga,
Aha. Na kuoga.
Hiyo translation.
Advantage of sun and shower.
Manyunyu, manyunyu. Yaani inaruhusiwa, magugu inaruhusiwa kupata jua na mvua.
Na mvua.
Mvua.
Na jua ni nani?
Yesu.
Yesu.
Jua ni Yesu. Anaitwa Son of Righteous, si ndio? Kwa hiyo magugu yanaruhusiwa kupata jua ambalo ni jua la haki ambaye ni Yesu. Alafu nini?
Na mvua.
Mvua. Soma.
Jua.
Aha.
Lakini wakati wa mavuno
Lakini wakati wa mavuno
utarudi. Lakini wakati wa mavuno utarudi na kutambua kati ya wenye haki na waovu.
Aha. Hatafikisha hapo. Hebu soma Kizungu kwa hiyo laini.
Inasema, but in the time of harvest,
Aha. But in the time of
Harvest.
harvest,
Kwa hivyo hapa kuna kitu tunapaswa kujua. Magugu yameruhusiwa kupata jua na mvua, lakini kuna time of harvest.
mvua, harvest,
Kuna wakati wa mavuno. Kwa mfano, kwa sasa vile tuko hapa, hawezi jua hii ni magugu ama hii ni ngano, lakini kuna time of kuna kipindi cha mavuno.
ngano, harvest.
Aha.
Ye shall return and discern between the righteous
Wakati wa mavuno hatarudi kukangua kati ya
Magugu.
waovu na wenye haki. Aha.
between the righteous and the wicked,
Between the righteous and Aha.
the wicked, between him that served God and him that served him not.
Aha. Asante. Kwa hivyo kuna time of harvest.
Harvest.
Time of harvest. Unajua time of harvest ni gani? Takuja kuangalia hapo sasa.
Happy day.
Tutarudi Mathayo. Tarudi kuangalia Mathayo. Are we living in the time of harvest?
Yes.
Je, tunaishi katika kipindi cha mavuno?
Ndio.
Ndio.
Tamuna habari. Tutaangalia. Maana ni wakati wa mavuno. Hatarudi kukangua, kujua Wenye haki na waovu wakati wa mavuno, the time of harvest.
Wow. Harvest.
Soma Christ Object Lesson wewe, 68 paragraph 1.
Inasema matunda ya Roho ni upendo,
Matunda ya Roho ni upendo, furaha, amani.
furaha, amani, uvumilivu, upole, wema, imani, upole, ujasiri. Matunda haya hayawezi kamwe kupotea,
Matunda haya hayawezi kamwe kupotea,
lakini itazalisha baada ya aina yake ya mavuno hadi uzima wa milele.
lakini itazalisha. Itafanya nini?
Itazalisha
Itazalisha baada ya aina
Itazalisha baada
yake ya mavuno hadi uzima wa milele.
aina yake ya mavuno hadi uzima
wa milele.
Wa milele.
Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema
Kizungu inasema this fruit can never perish,
this fruit can never perish.
but will produce after its kind harvest.
It's like
Asante. Sasa kwa ufupi ni kusema tunda la Roho, mtu ambaye anaongozwa na Roho anaendelea kuzaa, yaani tabia yake anaendelea ikiongezeka. Tuko pamoja?
Ndio.
Yaani lazima kuwe na progress mpaka uzima wa milele.
Wa milele.
Endelea hapo chini. Soma Kizungu. 62, 68 paragraph 2.
Inasema, when the fruit is brought forth,
When the fruit is
When the fruit is brought forth,
immediately he put it in the sickle.
immediately, wakati matunda yako tayari, si ndio?
Ndio.
Anaweka mudu.
mundu
It is the time of the harvest. Ni wakati wa mavuno. Soma.
Because the harvest is come.
Because the harvest is The harvest is come.
Come.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati mavuno yamekomaa, si ndio?
Ndio.
Mungu anaweka mudu kwa sababu muda wa mavuno umefanya nini?
Umefika.
Soma.
Christ is waiting with longing desire
Christ is waiting with long desire
for the manifestation of himself in his church.
for the manifestation of himself. Kwa hivyo Yesu anangojea.
kudhihirishwa ndani ya
Yesu anangojea kwa hamu kubwa sana kudhihirishwa kwake kwa kanisa. Yesu anangojea kudhihirishwa kwake.
When the character of Christ shall be perfectly reproduced,
Wakati tabia ya Kristo itakapodhihirishwa kikamilifu kwa watu wake,
in his people, then he will come to claim them as his own.
hapo ndipo Yesu anakuja kudai watu wake ama kanisa kwa watu Lakini wakati ambapo tabia yake
Wake. Imedhihirishwa
kikamilifu.
imedhihirishwa kikamilifu.
Kikamilifu
kikamilifu
Kumbe Yesu anahitaji tabia yake idhihirishwe kikamilifu katika
wake.
watu wake. Hapo saba.
Happy day.
Yesu anahitaji tabia yake idhihirishwe. Na tabia ya Kristo ndiyo tumesoma hapo saba
Happy day.
Happy
katika Wagalatia. Watu ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu lazima wawe na tabia hiyo. Kwa hivyo sisi zote tutakapofikia tabia hiyo, Yesu anarudi kudai kanisa kama watu wake. Yesu anarudi. Hapo saba.
Happy day.
Hebu tusimame. Tuimbe ule wimbo Bwana nakuhitaji. Bwana ni naku. Sijui kama wewe unaona kama unamhitaji Bwana. Maana ukikosa hizo vitu, nakwambia mambo ni mawili, mauti na uzima. Kwa hivyo ni wewe ujiketi chini baada ya kutoka hapa upige mahesabu yako. Mimi hizi vitu niko nazo. Ukiona hauko nazo, unapaswa kupiga hatua. Unapaswa kupiga hatua. David jambo. Hebu tusalimie. Najua nilikupea nafasi na huko hapa. Tusalimie. Happy day. Happy Sabbath.
Nashukuru Mungu kuwaona muda mrefu. Karibuni sana.
Asante. Nimekaa sana bila kukuona na nimefurahi sana kukuona. Mungu akubariki, akuajalie neema. Since tunaenda stanza 1. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini. Yaani ukijiangalia, si unaona wewe ni maskini? Si ndio? Si unaona wewe ni maskini? Maana kila mtu anajijua. Haya, tunaimba. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Kumbe tunahitaji Bwana kila saa, watu. Na sababu ya kuhitaji Bwana kila saa ni ili ya kwamba tuhakikishe kila mtu ana tabia ya Bwana. Tuweze kuomba. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye sana, tunakushukuru tena kwa sababu umeweza kunena pamoja nasi. Tumeweza kuangalia jinsi ambavyo wale wanaoongozwa na Roho wako wanakuwa wana wako, na wale ambao wanaongozwa na mwili wanakuwa wana wa yule mwovu. Tusaidie Bwana, tunakuhitaji, maana tumeona uhitaji wetu kwako. Iwapo kuna yeyote tuliye hapa na bado anaongozwa na mwili, tunaomba umsaidie, tunaomba umjalie neema. Kila mmoja wetu tunakuhitaji, maana tuna nguvu, tunahitaji nguvu zako. Tunahitaji tabia yako Kristo, ambayo ni haki yako, ikaweza kuumbika ndani mwetu kwa njia ya imani. Endelea kujitukuza na kujiinua katika mioyo yetu na katika nafsi zetu kwa ajili ya uzima wa milele. Endelea kutumwagia mvua ambayo ni baraka ya mbinguni, mvua ya vuli pamoja na mvua ya masika. Tunaomba zikazidi kumwagika ndani ya mioyo yetu na endelee kutuandaa. Masaa ambayo yamesalia mchana, tunaomba neema yako itutoshe kila mmoja wetu, mapenzi yako yakitimizwa katika jina la Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Asante. Mungu awabariki.
Ningependa kumshukuru mwalimu wetu kwa somo nzuri ambao ametupeleka ya kwamba tuweze kujaribu.